Ya, mimi naitwa Mkude, natoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Na leo tumekuwa kwenye bonanza kama ambavyo tumealikwa na management ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa ajili ya kuja kwenye hili bonanza ambalo lina michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu, mpira wa pete, riadha, kufukuza kuku na michezo mingine. Na lengo kubwa la bonanza hili na faida zake ambazo zipo, kwanza ni kuboresha afya zetu, kwa sababu kama watumishi afya ndiyo mtaji wa kila kitu. Kama afya yako inatetereka, basi huwezi kufanya majukumu yako vizuri. Kwa hiyo kwanza ni kuboresha afya za watumishi, kwa sababu wanapofanya mazoezi basi wanaepukana na magonjwa mbalimbali, hasa yale magonjwa ambayo sio ya kuambukiza kama mapresha, sukari na magonjwa mengine ambayo sasa hivi inaonekana imekuwa changamoto sana duniani. Lakini lengo lingine la pili ni watumishi kuweza kupata muda wa kupumzika, kwa sababu watu mara nyingi wanakuwa busy na kazi. Kwa hiyo wanapokuja katika mabonanza kama haya wanapata nafasi ya kuweza kupumzika, ambayo nalo ni zuri sana kwa ajili ya afya yao. Lakini lingine ambalo liko zuri katika bonanza ni kwamba vile vile wanapata nafasi ya kufahamiana. Wakati mwingine unaweza kukuta watu wasio wanafahamiana zaidi, lakini mkiwa katika michezo bonanza kama hivi, wakati mnacheza mpira, huyu ataita fulani piga huku, fulani piga huku, mkiwa kwenye netball hivyo hivyo. Kwa kufanya vile mnaendelea kufahamiana. Kwa hiyo imekuwa ni faida nyingine ambayo nayo ni ya msingi sana katika mabonanza kama haya. Lakini lingine ni kujenga utamaduni wa kisaikolojia wa watu kufuata sheria. Watu wa michezo mingi inatawaliwa na taratibu na sheria. Utaambiwa na refa hapa, tuliza hapa, foul hapo, utaambiwa fanya hivi. Kwa hiyo psychologically utajikuta unajenga utamaduni na kile kizazi kinajenga utamaduni wa kuweza kuwa wanafata sheria. Kwa hiyo huu ingekuwa ni wito kwamba watu wajitokeze. Watu hao wanafanya mazoezi, sio mpaka kusubiria bonanza. Bonanza iwe ni sehemu tu ya kuja kuhitimisha, kukutana na kupeana mbinu mbalimbali. Lakini tumeona leo watu asubuhi hapa wamefanya mazoezi ya kupasha mwili, tumeona watu wamefanya mazoezi ya viungo, tumeona watu wamefanya mazoezi ya nyimbo mbalimbali, wanachangamka kwa kucheza vile, basi inakuwa kidogo inaweza kuleta faida. Na kama tunavyoona hapa tumebreak kidogo ili tuweze kuendelea na ratiba ya kuweza kucheza michezo na kufanya vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo bonanza ni zuri, tutoe wito kwa watu wote tuwe na utamaduni wa kuweza kufanya mabonanza.
Kwa majina anaitwa John Kanakamfumu, ni kochi wa timu ya ofisi ya mashtaka. Hapa tupo kwa ajili ya mazoezi ya kuandaa timu kwa ajili ya Shimiwi. Kwa hiyo hili ni bonanza ambalo tumelianza Dodoma, lakini bonanza hili lipo kwa zoni. Tuna zoni ya Mbeya, tuna zoni ya Mwanza, tuna zoni ya Arusha na tuna zoni ya Dar es Salaam. Haya mabonanza yote yatafanyika kwa tarehe tofauti tofauti. Tumeamua kufanya hivi kwa sababu ya kupata timu iliyo bora ili tuweze kushiriki mashindano ya Shimiwi kwa mafanikio zaidi kutokana na mwajiri alivyopanga ili tuweze kufanya vizuri mwaka huu. Tulianza mwaka jana, mwaka jana tulifika kidogo, tulipambana na tukafika robo finali katika timu ya football. Riadha tulichukua medali, lakini mwaka huu tumepania na mwajiri amepanga, lazima turudi na medali za kutosha. Kwa hiyo kwa maandalizi haya mwajiri aliyopanga na mabonanza haya, tunategemea kuchagua timu iliyo bora kwa ajili ya kwenda kushiriki mashindano ya Shimiwi katika mkoa wa Morogoro katika mwezi huo wa 9. Sisi tunamwahidi mwajiri akiendelea kwa mabonanza haya, yani awe na imani na vijana wake kwamba tumekuja kupambana. Bonanza hili limetumwa kila mwakilishi wa kila mkoa kwa ajili ya kuja kuangalia Dodoma tumefanya nini, ili tukienda katika mkoa wake aweze kuwa yeye ndio ambaye amepeleka taarifa Dodoma, jambo lilofanyika ni la namna gani, na wana michezo wake katika mkoa wake wajiandae vipi ili kuweza kuwakilisha vizuri katika ofisi ya NPS. Kwa bonanza hili katika ofisi ya Taifa ya Mashtaka ni bonanza letu la kwanza, lakini katika mikoa yote Tanzania nzima imetumwa kila mwakilishi mmoja mmoja, lakini kwa Dodoma wakilishi wote wa makao makuu na wakilishi wa mkoa wa Dodoma, NPS mkoa wa Dodoma, wote wameshiriki kwa mafanikio zaidi kama ulivyoona, na tunaendelea kupambana. Michezo hii inategemea kufanyika mkoa wa Morogoro na ni mwezi wa 9. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kuanzia mwezi huu mpaka kufikapo wa 9, na hakika kabisa wafanyakazi wa NPS watakuwa wako fiti kwa ajili ya kushiriki mashindano haya ya Shimiwi.